Vipi, Anita Santuri hapa, karibu sana kwa The Sit Down, another episode, another amazing conversation with amazing guests. Leo tuko na mgeni wetu. Mgeni wetu sio mgeni sana kwa wengi. Amekuwa akifanya vitu vingi katika jamii, amesaidia vijana wengi, amesaidia kina mama, amekuwa vocal sana kwa the change that he wants to see for people in Kilifi County. Namzungumzia sio mwingine bali ni Mheshimiwa Stephen Karisa Kenga. Wengi wanamjua kama Kahocho. Personally, I've known this particular person kwa zaidi ya miaka 10 tokea tunaanza kuhustle tukiwa Nairobi, biashara hapa na pale. Amejisukuma sana, ni mtu ambaye nimemwona akijisukuma kwa muda mrefu and I would say I'm very proud to see him scale the heights that he is doing at the moment. Karibu sana.
Asante sana.
Uko freshi?
Niko fiti. So kwa majina mimi nafahamika kama Stephen Karisa Kenga, lakini watu wananifahamu zaidi kama Kahocho. Mimi ni mkaazi wa pale Matsangoni, mahali panaitwa Maram, Kilifi County. Na nimesomea pale Matsangoni, shule ya chekechea na shule ya msingi, nikamaliza pale Matsangoni Primary, nikaenda St George's High School Kaloleni Giriama. Pale nimesoma secondary from form 1 mpaka form 4. Alafu nikaenda University of Nairobi, ambapo nimesomea mambo ya siasa na uchumi. Wamombo wanasema political science and economics. Lakini in one word unaweza sema nikasomea kitu inaitwa political economy.
Okay. Mwanzo congratulations, man. Si rahisi kwa kijana mwanzo I envy you. Sasa hivi mimi ningekuwa tukihustle kule Nairobi, saizi mimi ndo ningekuwa nasema naendea women rep, naendea zile, but I guess everyone ako na calling yake na purpose yake kwa life.
Yes.
So congratulations for taking the bold step.
Asante sana.
You've never engaged in politics before.
Yes.
This is your first time.
Yes.
Why the Senate seat?
First of all, the Senate seat is very important for the people of Kilifi because there are so many things that are not going on properly. Ukisikiza sana watu wa Kilifi wanalalamika ama wako na shida mingi. From healthcare issues to education issues to even just the general statistics in Kilifi. We are speaking of a county that more than 70% of its population is living below the poverty line.
Really?
We are speaking of a county that 62% of its people are sleeping hungry every day. We are speaking of a county that more than half of its youth or the children are not able to afford basic education. These are bad statistics. So the work of a senator is to see how these resources are being utilized in the county government. Sasa mimi nilichagua hii kazi ya useneta kwa sababu iko kama mfereji. So basically nimekuja, I just want to straighten up things and make the system work for the first time.
Unajua kuna mtu anaweza kaa chini akajiuliza kwani kazi ya seneta ni gani kwa kaunti, kwa lugha ambayo mwanakilifi ataiweza kuielewa kwa urahisi. Maanake kuna mtu atakupatia na maneno makubwa makubwa ya kizungu mengi mengi, lakini ningependa kama unaweza ukamwelezea mwanakilifi kazi ya seneta ni gani kwa lugha ambayo wanaweza wakaielewa.
Seneta ako na majukumu manne kikatiba. Jukumu la kwanza, seneta yeye ndio kama mshirikishi wa serikali ya gatuzi na serikali ile ya national government. Yeye ama senators kazi yao ni kutunga sheria zinazohusiana na mambo ya county government. So senators, kama kuna shida zile interests za Kilifi, yeye ndo anazifikisha katika ile meza ya kitaifa. Hilo ni jukumu la kwanza la ushirikishi na sheria. Jukumu la pili ni la ugavi wa fedha ama rasilimali, ile revenue formula, sharing formula pale juu. So senator ana jukumu la kusukuma fedha itoke nyingi zaidi pale Nairobi ifike hapo kwa serikali ya gatuzi. Jukumu la tatu ni jukumu la oversight. So kusukuma mgao kufika hapa Kilifi, it's one thing.
But the basic or most important role is the oversight. Ndivyo mwananchi wa kawaida pale chini apate huduma kamili. Ni kuhakikisha ya kwamba senator anasimama kidete kuangalia ile fedha imekuja hapa, anafanya ile tunaita robust oversight. Ile fedha ambayo imekuja kwa county government imetumika vizuri ili huduma ikamfikie yule mtu wa pale chini. Kwa sababu kitambo tulikuwa tunalia serikali ni ya central government. Na tulikuwa sisi watu wa pwani kwanza tumelilia sana mambo ya majimbo, mambo ya ugatuzi. Na wakati sasa katiba ilikuja na ikaruhusu mambo ya county governments, sasa pesa iko devolved hapa chini kuleta huduma hapa chini, lakini what we are seeing today ni kama we have created small corruption units
within the county.
Within the county. So pesa ilikuwa labda inaliwa huko juu, sasa inaliwa in 47 other halls. That's what I'm trying to say. So hizi ndio vitu ambazo nataka kurekebisha. Na jukumu la nne, senator pia, jukumu la nne na la mwisho, senator wanahusika na mambo ya impeachment. Wao ndo wanahusika na mambo ya impeachment of governors, deputy president and president. Hayo ndio majukumu ya senator.
Okay. Tukirudi nyuma kidogo katika jukumu lile la kwanza ambalo ni kushirikishi.
Yes, ama utunzi wa sheria.
Yes. Now, do you think the current senator ambaye yupo katika gatuzi la Kilifi sasa hivi hajamshiriki, hajamweka mikononi ama akilini mkazi wa Kilifi? Kwa sababu gani? Tumekuwa na malalamishi kwamba hospitali hazina dawa za kutosha. Gavana anajaribu, dawa zinakuja, lakini dawa hazitoshi. Watu wanalalamika. Tumekuwa na tatizo last year, statistics zilionyesha kwamba Kilifi County ilikuwa inaongoza katika zile shule, the poor performing counties in terms of education. Na ikija kwa masuala ya kilimo, Kilifi haipo sehemu yoyote, despite the fact kwamba tuko na Galana Kulalu, tuko na mto ambao unaweza ukasustain not only Kilifi lakini pwani nzima, but we still have people ambao wanalala njaa kila uchao. Do you think seneta amesahau majukumu yake kwa watu wa Kilifi? And what is the solution that we need to do between we have short term, we have now medium and then we have long term solutions ambazo tunaweza tukazifanya kuhakikisha kwamba tunajitoa katika sehemu ambayo tupo to another level?
Kwanza mimi nataka niseme ukweli, na unajua pale tunapoelekea na hii siasa ni mahali tuambiane ukweli. Because the moment tunadanganyana ndio shida inazidi kukua kubwa zaidi. So lile jukumu la kwanza hilo la ushirikishi ama la utunzi wa sheria, mimi kwa mafikira zangu kwa miaka 15, na kama nakosea utanirekebisha, toka tumempea kura huyu seneta wetu ama tumemchagua, hajawahi kusimama katika bunge la Senate na kuleta mswada wowote kuhusiana na mambo ya Kilifi. Hata juzi tumeona kulikuwa na mambo ya nuclear na tuliona tulikosa mtetezi mpaka akatoka Seneta Okiya Omtatah kutoka Busia akakuja kusaidia watu wa Matsangoni kule ambako mimi natoka na mambo ya nuclear. Na hapa tuko na seneta ambaye kazi yake ingekuwa tu ni kuleta mswada ama kuleta petition pale kwa Senate na kujaribu kuuliza ama kustopisha kwa nini serikali inalazimisha kuleta huu, na watu wa Kilifi wamekataa. So hilo jukumu mimi naweza sema amelianguka 0-0. Na nimesema hivi, mimi watu wa Kilifi watakaponichagua kama senator, sitafuti hii nafasi ndio inipee kipato. Tunatafuta ili nikanyoroshe hii system ili mtu wa Kilifi akafaidike. Na nitafanyaje? I have always said and I always want to come on record that mimi nikichaguliwa kama senator, I am already putting all governors, not the governor of Kilifi alone, all governors of Kilifi or of Kenya on record that if you are a governor and you cannot explain to us how you spent the money that was sent to you on the previous financial year, you cannot tell us, you cannot answer audit queries, you cannot explain how you use this money. We are going to bring, or I will propose a law, sheria ya kuleta sanction ama restriction. So unakuwa restricted kupata pesa from the exchequer From the national government until when you can tell us hii pesa ya mwananchi ilienda wapi. So hivyo tutakuwa tunaanza kustreamline. So kila governor atahakikisha ya kwamba ile pesa ikikuja anaitumia vizuri, because we have seen of situations where unasikia pesa kwa budget, kuna mradi ulibajetiwa na hata pesa ikatumika, but when you go to the ground unapata kama ni barabara, pale mahali kunasemekana kumejengwa barabara, hata ni msitu. Ama Unasikia kulijengwa shule, ukifika hapo ni msituni.
Hakuna barabara.
You understand? So these are the things that katika huo utunzi wa sheria, ushirikishi wa kutunga sheria za county government, this can be a very good law to tame all hungry or corrupt governors. Yes.
Hivi majuzi mstahiki gavana alitangaza kwamba kandarasi ambazo zilipeanwa na zimestall zitarudishwa kwa kaunti ili mwananchi atengeze zile, wawe wahusishwe kumalizia zile kandarasi. Do you think that's a viable way of doing things?
First of all, I don't know if that's within the law, but it's also allowed. Lakini the frustration kubwa ya mtu wa mwanakandarasi wa Kilifi, it's within the system. So you cannot say you are cancelling contracts when you are the founder of the problems. Okay? Because watu wengi ambao wanafanya hizo makandarasi, to be honest, fair me and you, hawalipwi.
Wengi wanadai. We have a pending bill of almost 12 billion.
Yes, wengi wanadai. Wewe ukitaka kuteseka Kenya hii leo, enda uchukue tenda Kilifi.
Utateseka.
Yes, because you will use your money, then wakati wa kulipwa wewe sasa umekuwa mtu wa kupigia magoti watu.
But tatizo liko wapi? Because now the national government is disbursing money to the county government, but we have this huge pending bill ambayo ipo that Wakenya wengi na hasa watu wa Kilifi hawawezi kuelewa hii pending bill ilikuwa accumulated namna gani.
In fact, let me tell you, I've been reading at the figures and wajua mimi I want to be someone of facts and to just speak fairness and honest. You cannot push our pending bill from, I don't know, 1.2 billion.
1.4 1 point, by December 2021 ilikuwa ni 1.43 billion.
Yes, you cannot push our pending bill from 1 point that until 12 or I don't know 11 Within 3 years.
Within 3 years.
That's ridiculous.
Hii inaonyesha kwamba kivyako wewe, inaonyesha kwamba kuna mashimo mengi ambayo yapo katika kaunti.
This is the situation I'll tell you. I compare the situation of Kilifi with someone who has 10 shillings and wants to start so many projects. Unajua kuna ile fikira ya kuwa ukianzisha miradi mingi Ndio unafanya kazi, lakini kwa mimi mwananchi wa kawaida, mimi na wewe, kufaidika katika ile miradi mingi ni ile miradi ianzishwe na ikamilike.
Ndio unafanya kazi.
So tena nimesema ya kwamba nikichaguliwa kama seneta wa Kilifi, ile kitu nitafanya pale Kilifi ni kuleta capping. Umenielewa?
Unamaanisha nini?
Nikisema capping, namwambia governor, I want to go with the proper financial flows. Namwambia governor, "What is your recurrent expenditure?" Aseme, "What is your current budget? Huu mwaka umepata pesa ngapi?" Na kwa sababu mimi ndo senator pale juu, najua nimesukuma, tumepata mgao wa pesa fulani.
Umesukuma kule.
Kisha namuuliza governor, "What is your recurrent expenditure?" And because recurrent expenditure is something that we cannot run away from.
Yes, definitely.
Okay? So aseme labda ni 10 billion, ni 7 billion for example, tuweke pale. So what amount of money umebakisha ya development? So let's say kama tuseme ameweka 10 billion or 7 billion within that year, it is better we do 5 10 projects
that are visible to
that are visible, zimeanzishwa zikakamilika, so that we don't find ourselves in situation where budgets cross years, financial years. Because if we are not able to fund this project this year, uko na 5 billion, umetangaza kazi za 10 billion.
Haiwezekani.
Haiwezekani. That's why you find the county in this mess situation, in a kind of a quagmire.
Unadhani the current leadership ambayo ipo sasa hivi iko na goodwill ya watu?
I have done a lot of open public forums.
Consultative forums. Mimi nilisema katika hii siasa yangu, kwanza nataka kusikiza mwananchi anasema nini. And with all fairness is that people are tired. Because there's no meaning of us beating around the bush. If we are not happy, we are not happy. The people are not happy. Okay. So if the governor is interested, he's my good friend, and if he's interested in his re-election, he needs to pull up his socks. Probably the people will see, you see, I'm not the one who is voting, but the situation is pathetic.
On the ground.
Yes.
And does this make you as a candidate work extra harder to convince mpigaji kura? Manake kusema ule ukweli, watu wamechoka.
Basically, yes.
Year in, year out, same script, different people.
Everywhere Everywhere where I go, this question comes up. In every consultative forum, this question comes up. Watu wananiuliza, sawa, umeongea vizuri, sera zako tumezielewa, lakini tuko na uhakika gani kwamba wewe hautakuwa kama hawa wengine?
Kama wale wengine.
Yeah, people have completely lost hope. Wengine walikuwa wamesema hata hawataki kushirikishwa tena kwa uchaguzi. So there's a lot of convincing and telling people, look, I am not going to be like them. Yes.
Right now, haya mazungumzo ambayo tunayazungumza, kabla tuingie katika siasa ya vyama, naomba tuzungumze, tumalizie masuala ya maendeleo. Mwanakilifi yuko peke yake, yuko uchi. Aliamka asubuhi akaenda akapigia viongozi kura. And I think for the first time Kilifi people went all out during the election day. They voted in leaders. Uchumi sasa hivi watu wana struggle kuweka pesa ya kuweka chakula mezani on a daily. As you've said before we went on air kwamba watu wanaishi below the poverty line. Kitakachomwokoa mwana Kilifi sasa hivi ni nini kutokana na ule uchi ambao wako nao? What can we do? What do they need to do right now?
Kusema ukweli, we are in a serious crisis. And pale tumefika tunahitaji viongozi ambao watajitolea, deliberate attempt to solve, Intentional, to solve the issues that are facing the people of Kilifi.
Intentional.
What we are currently seeing is PR gimmicks. Kama saa hivi tunaenda msimu wa elections, ndivyo utapata chakula kinagawanywa left, right and center. But I don't like this kind of a concept because we need to look for long-lasting solutions.
Which are these long-lasting solutions?
You see, every problem has its own measure or own possibility of being tackled in a proper way. And we have so many issues in Kilifi, which maybe we will digest one by one.
Okay. Sorry to cut you short.
Yes.
Kati ya hizi shida ambazo watu wa Kilifi wanapitia, maybe if we can just list them and also we try as much as we can to give them solutions. Kwa mfano, tatizo la maji Kilifi limekuwa donda sugu sana. As we speak kuna sehemu nyingi hazina maji. Thank God Mungu ametupatia mvua sasa hivi kunanyesha, kuna sehemu watu wamepata maji, natural rains. What is the long lasting solution for the problem ya maji Kilifi County?
Okay, I have heard rumors, which I've not really confirmed, that the county government is trying to do something in Baricho, because the major problem that we have with water in Kilifi is basically the electricity bill. Kwa sababu pale from our main source maji inakuwa pumped by hii stima ya Kenya Power. So after some time the county government is not able to raise money to pay the electricity bills, tunakatiwa maji pale. Ndivyo maji inakosekana kwa pipe. Halafu tunasema we have a water crisis. So to solve this problem, there's a double approach that we can use. One is to have an alternative source of power pale Baricho. And kwa sababu hapa Kilifi tuko na kiangazi kingi, the best alternative source of power pale ni kuleta solar pale Kilifi. Yenye nasikia tayari county government is trying to address that. I'm not very sure, but I have heard there's something that is going on. Sasa wakati ambapo tutaleta ile solar pale Kilifi, we will move away from paying bills. So maji itakuwa kwa pipe every time because hakuna bill ambayo inahitajika kulipa. And I understand that kuweka ile solar pale, it requires a lot of resources, ambapo county government, huyu senator kwanza angekuwa ameshirikisha serikali kuu na akamshauri governor, akasema hili janga la maji hapa Kilifi is our top priority. Everything else could wait, but we solve the water problem. For example, kuna hiyo barabara imetoka Kilifi inaenda Ganze. It is a very good project. Lakini unampelekea barabara, mtu hajaoga wiki mzima, hajui atatoa wapi maji.
Lakini usafiri pia ni muhimu.
Anakunywa maji na ng'ombe. It's okay. You see, there are priorities. Sasa hivi wewe ukiambiwa ukikuwa na shilingi 100, you need everything, but there's something that you need with urgency, iko top on the list. Utasema afadhali nikose kila kitu, lakini Nikule kitu fulani.
hii nipate.
So of course barabara, I'm not trying to say it is a bad idea. Only what I'm saying, it is the misplaced Priorities.
priority.
You understand? Ile barabara inatumia mabilioni ya pesa ambapo tungesema let's tackle the issue of solar pale Baricho.
Baricho.
So county government ikachangia, because today the county government is getting almost 18 billion shilling, including local collections, from cess, from business permits, Or parkings, all these things.
Parking.
So it can run to almost 20 billion shilling. Serikali ya county iseme nimefunga jicho, niko na bilioni 2. Senator asukume pale juu, aongee na president, aseme please, it's time we solve this problem. Tulete serikali. That is one way. The other way will be doing it on a public partnership process. Yes, we bring in investors who can invest pale, watengeneze solar, halafu the collection of money that we are collecting from the water bills is what We use now to repay the contractor.
Revenue sharing.
You understand?
We have a pending bill of a historical bill actually ya maji ambayo by the time babake mstahiki gavana anaaga dunia ilikuwa ni 4 billion. Historical bill ya maji. If it's not handled well, you will get this bill. Ukiingia, Mungu akikuajalia ukiingia, you will get this bill. If you are in, how are you going to help your fellow leaders to make sure that this debt does not affect the runnings za county, especially kwa masuala ya maji?
Okay, as I've said, first of all, one is to bring solar. If we bring solar in Baricho, we cut off that money that we used to pay bills. Okay, so either we bring in a contractor through public-private partnership, that is one way, or cooperating with the national government and making sure that we deliver the solar there. So we will have cut off the burden going to the future. So we will only be remaining with the Historical burden.
the historical bill.
But remember also, we will not be facing the threat of water disconnections all the time or power disconnection all the time. So we can agree whichever way we are going to pay the bill, but it will not affect our operation. That is one. Two, I will bring in something called smart water meters. The same way people are using electricity in their homes.
Vile hizi stima zinatugonga huku, unaweka token ya 100 leo inakupatia ingine, kesho ukiweka 100 inakupunguzia.
Let me tell you, all this problem we are Having today is because majority of the people are not paying the water bills on time. So we blame the county government for not paying their bills, but the truth be said, they don't collect enough money to pay the bills. Okay?
So if you don't pay, you don't have water.
Okay, let me ask you. We know between water and electricity, what do you prefer first?
Maji.
Maji.
Definitely.
Okay, so now the same way electricity is prime as well. Okay, the same way we use tokens for electricity is the same way we are going to use tokens for water. So you cannot talk of electricity without buying tokens. It's the same way you cannot talk of water without buying tokens.
That will be our solution.
That will be the solution. That way, we are ensured or we are assured of all the revenue from the water collection. So if someone uses water, they must pay prepaid bills.
Okay.
Okay. So you buy your water for 1,000 shillings, you get a certain number of cubic meters. You use that. So that way we will be addressing a lot of other problems, because now remember we'll have already installed solar on that side. So all this money that we are collecting comes as a local revenue to support the economy of Kilifi.
Tulete smart meter, tulete kila kitu, but then we do not have the proper infrastructure kwa watu wa Bamba ili kupata yale maji ambayo yatakuwa yanatumika kwa tokens. How is that going to be addressed?
Okay, you see, the first thing is to solve the mother of the problem, the genesis of the problem.
Flow of water.
Yes. So first of all, we make sure that we have guaranteed flow of water in the pipes every day. Yani hakuna mtu ambaye ako na mfereji ambao hautoi maji.
Maji yako.
Yako maji. Full time. That is first tick. Then once we solve that, we don't have the threats of the water being disconnected because we have not paid bills. Okay? And we are assured that money is collected every day from every person that is using it. Then now we can use that revenue to push for proper network, kufikisha maji kule ambapo hakuna. Because tutakuwa tuna collect hiyo revenue na hatuitumii kulipa stima because tayari tuko na solar.
Is Kilifi County poor?
I wouldn't say Kilifi County is poor. Kilifi County is rich. It's just that tuko na viongozi ambao wamekosa maono. Yes. Because I will tell you with reasons, with facts.
Okay. Go ahead.
Ukienda upcountry, utapata wenye kukuza kahawa. Kahawa has market both local and international.
International.
Okay? Watu wa kuuza miraa, miraa inaletwa hapa coast kwetu by force. Come back to Kilifi ama hapa coast. Tuko na mti ambao uko very productive, mti wa mnazi, ambao ule mti wa mnazi uko na makuti, ule mti wa mnazi uko na toothpicks, ule mti wa mnazi uko na fagio, uko na nazi zenyewe, ule mti wa mnazi uko na the coconut juice, ile maji ya nazi, madafu, iko na mafuta ya nazi ya kujipaka na ya kupikia. You see, that's a whole industry of its own. Lakini nikuulize, ushaisikia any kiongozi yoyote anaongea kuhusu? Because that is our economy. We need to agree. We need to open up and get market both inside Kenya and outside Kenya.
And outside.
Let me tell you something. The people of Ganze. Today ukisikia kuhusu baa la njaa, mtu wa kwanza anaumia zaidi ni mtu wa Ganze. Do you realize that Ganze is rich in manganese?
Yes.
Do you realize Ganze, all the serious international construction project, ukiuliza wanaambiwa kokoto itoke Jaribuni.
But does it really benefit mtu wa Ganze kweli?
That's the point. Hakuna chuma dunia hii ambayo inatengenezwa bila manganese. Have our leaders even thought of now trying to find a market for manganese pale nje?
So hawana goodwill in short. Our leaders do not have goodwill for people.
Okay, we are electing leaders wenye hawana hata elimu ya kiuchumi, how to spur the economic growth. That's what I'm saying.
Kabla tuende mapumzikoni, umetaja kitu ambacho kimenifungua akili yangu kwa njia ambayo sikuwa nilikuwa natarajia. Umesema Ganze ni sehemu ambayo iko na madini mengi sana.
Yes.
Madini ambayo haistahili Ganze ya leo iwe tukizungumzia swala la njaa linakuja, Ganze inakuja nambari 1. Tukizungumzia masuala ya malnutrition, Ganze inakuja namba 1. Tukizungumzia wakati mvua inanyesha kwa wingi zaidi, mafuriko tunaanza kuyasikia akiwa yanatokezea na Ganze. Naomba tu, do you think kwamba viongozi ambao wapo sasa hivi hawajui ni jinsi gani wanaweza wakabenefit watu wa Ganze, ama few individuals ndio wana benefit kutokana na haya madini?
Mimi nataka niseme hivi ya kwamba we've been electing amateurs. People who have no clue of leadership at all. In fact, their biggest achievement is them being elected to those positions. But regarding how we could move and transform the community Or even change or spur the economy, hawana idea. So pale Ganze sasa hivi, I want to give you a situation or a comparison of Dubai.
Ganze na Dubai.
Yes. There's a reason why I'm saying Ganze na Dubai. Dubai was once a desert. It is still a desert. But today, people go to Dubai for comparison purposes, benchmarking, looking at the best tourism, the best real estate, and name it, all the good things are in Dubai, in the desert. With proper leadership in Ganze, both at the county level and the local leadership, we could see a better transformation of Ganze, particularly the fact that it is not just a desert, it has some minerals. It is rich in manganese. We should now start looking at the market of manganese from a different perspective. Not just brokers coming, taking manganese, going without benefiting the local person. We should look at the shift in the paradigm. You see, huwezi amini kuwa ile manganese ndo inatumiwa kutengeneza chuma. Hakuna chuma dunia hii ambayo imetengenezwa bila manganese. It means that we have a potential. Kwa nini tusitafute market pale China? Because China is one of the biggest manufacturers of steel. Ama hata pale Ulaya.
Do you think kwamba it's high time wakati mtu anapigiwa kura angaliwe ni kiwango gani cha masomo amefanya?
Watu wanasema kuwa uongozi hutoka kwa Mungu. Watu wanasema kuwa mtu anaweza kuwa kiongozi hata bila elimu. Lakini pia nafikiri elimu inachangia pakubwa. Sawa, unaweza kuwa uko na moyo wa uongozi, uko na moyo wa kufanya and you can probably deliver. Lakini kwa sababu you don't have a mind exposure. Sijui kama unanielewa. So uko limited in terms of your delivery of services to your people because your thoughts are limited. But ni sawa, unaweza ukapata experts pia wa kukusaidia, lakini mimi nafikiri masomo ni kitu muhimu. Huwezi chukua wakili ukasema huyu akuwe senator wa Kilifi because tumeshaona mawakili pale mahali wametupeleka. We have had two terms of Governor Kingi in leadership that to a greater extent I would say it was a failed regime. We have seen 15 years of a whole judge actually. But you see, this is a judge who does not have any knowledge on economical matters, on issues affecting the people. He has been there 15 years and did completely zero.
Tunamzungumzia senator huyu Madzayo.
Yes, yes.
Zero kabisa. Yaani hujaona impact yoyote kabisa.
I've said, before I say these words that I'm telling you, I've done community forums, consultative forums with the community. Kuna watu leo hii wenye hata huyo senator hawamjui hata jina. Ukiwauliza senator wao ni nani, wanakuambia ni Kahocho.
Do you think Ameshindwa kudeliver kwa sababu viongozi ambao wamekuwepo mamlakani, kwanza ni viongozi ambao wapo kwenye chama chake, jambo la kwanza. Pili ni viongozi ambao wameweka karibu kama marafiki. So you see, it's very difficult, not unless you're very principled, for you to keep in check your friend.
There's nothing that is difficult. It's the people who elected you to those positions. It's not your friends. Okay? So we have put you in that position to represent our interest, not the interest of your friends. So already that is a disqualifying factor.
But kama nakula lile sahani ambalo nakula, lile sahani ambalo nakula, nikija nikilipiga kidogo likimwagika chini chakula na mimi nitashindwa kukila.
That's the problem. That's not leadership then. You see, we are just creating a table for two people to eat, not to benefit the local person. Yes.
Is the health department working in Kilifi County?
I would say there's some kind of improvement, but majorly, and from the opinions of the people in different consultative forums, there's a major problem. It's the same song from all the way from huko Adu, all the way from Ganze. It's the same song that we go to hospitals, hakuna vifaa vya matibabu. Tunaenda kwa hospitali, Hakuna madawa. And also the staff, the medics, the support staff are not motivated. Because you will go there, especially these hospitals zenye ziko huku mashambani, na madaktari wanakuangalia tu wamekaa. And even the situation is very pathetic pale Kilifi County Hospital.
The main hospital.
The main hospital. Because you go there, I have myself been there several times. And when we speak about the health issue, mtu akijaribu kunipinga na kuleta siasa kwa mambo ya hospitali, mi huwa nasema kitu moja. Wait until the day when your father or your family is sick and you go to those hospitals.
Napelekwa hapo.
That's when you will sing the same song with us.
But viongozi nyinyi huwa mnaendanga county hospital kweli? Mnaendanga hospitali za umma kweli?
It depends, but for the spirit of, because tunataka tuangalie huduma pia iko vipi hapo. So,
Do you think it's high time viongozi ikuwe policy, ikuwe sheria, as long as we ni kiongozi, mtu wako we mwenyewe ukiwa mgonjwa, hospitali ambayo inatibiwa ni ya umma?
You see, we need to put infrastructure in such a way that hata wewe mwenyewe, hata kama uko na pesa, lakini unaweza ukapate huduma pale sawa sawa na yule mwananchi wako. And let me tell you something, I keep on telling people, you might be having money, lakini umepata accident hapo katikati ya Malindi na Kilifi. Okay? By the time you reach Mombasa, you will probably be announced dead because you will be taken to the Kilifi County Hospital for emergency. It doesn't matter, even if you are in a convoy or if you happen to get an accident, you are in trouble. So I tell people, it is good we all invest in this hospital because it is for the good of ourselves. If something happens to you at night, say you are a leader in Kilifi, by the time you are taken to a big hospital, I don't know where, it might be too late.
It might be too late. Okay.
So we all need to have a good infrastructure.
Okay.
We need to have hospitals that are working, that have medical equipments and that have the medical drugs.
Okay. Kabla tuingie katika siasa, kuna industry mbili ambazo ningependa tuzizungumzie kidogo kabla tuingie katika siasa. Ya kwanza ni, actually ni tatu. The tourism industry, the blue economy industry na pia kwa masuala ya the creative industry, kwa sababu viongozi wengi they overlook these industries. Na ukiangalia blue economy is actually one of the leading industry ambazo zinapatia vijana wengi kazi hapa pwani. Ukiangalia the creative industry ni it's a potential industry that can make a lot of money for a county if it's handled well. Na ukiangalia pia the tourism industry, sasa hivi pwani tunaichukulia it's a seasonal business, but if it's handled well, it can be a year round business that can also bring a lot of money to the county in terms of revenue. Plan yako ni gani?
First of all, I don't know where to start from, but when we start, let's say we start from,
Tuanze katika tourism industry.
Yes, when we start from tourism industry, we are very rich in terms of our tourism industry. Ni kupea tu kipaumbele some factors, kuhakikisha kwamba ule muundo mbinu ama muundo, yes, muundo mbinu wa zile attractive sites or tourist sites Zimeboreshwa, zimetengenezwa vizuri.
Boreshwa.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kuhakikisha kwamba tuko na usalama. Kwanza hasa wale wageni wetu ambao wanaenda kule katika mifuo kule baharini, that wale tourist wakikuja hapa hawatatoka waende waandike bad reviews. Kuko na usalama wa kutosha, guaranteed security, that watazunguka, watakuja, wajienjoy na warudi salama. Na pia tuhakikishe ya kwamba hata wale wenye wanawekeza kwa mambo ya tourism industry pia mali yao imelindwa vizuri.
Security.
Yes. So tunafanya kitu inaitwa tourism endelevu ya kuisukuma. Pia ipo haja ya kuadvertise Kilifi hii yetu hapa ndani ya Kilifi na hata pale nje, ndio tuzidi kupata soko kubwa. We need to really push, watu wajue Kilifi kuna nini na nini na nini, both the domestic market and the international market. Okay? Tukiangalia in that perspective, tutakuwa tumeusukuma ule uchumi wa tourism Wa utalii kwa kiwango kikubwa zaidi.
Wa utalii.
Haya, hiyo ni mambo ya tourism. Tukikuja kwa mambo ya Blue economy.
blue economy.
Blue economy is also one of the industries that we can really push. And it can do a lot of work. Muhimu ni zile sheria kidogo kidogo. Tumeona kweli president amejaribu kutengeneza mambo ya landing sites, fish landing sites and this and that. But kuko na sheria zimewekwa za kuzuia wavuvi. Sijui huwezi pita huku, huwezi pita huku, huwezi pita huku.
Kuna neti fulani hauwezi zitumia,
Lakini la msingi ni kuhakikisha hawa watu wetu wanapata riziki, wanafaidika, kwa sababu tunajaribu kutafuta kila njia ya watu wetu kupata ajira. So kuna haja ya kuangalia hizi policies ambazo zinawekwa ili tuone ni vipi ama ni kwa njia gani yule mtu wa pale chini atafaidika. Hiyo ni mambo ya blue economy. Na pia tukirudi hapo kwa mambo ya blue economy, there's a big market. Sana sana sasa hivi tumeangalia sana subsistence fishing. Wanafanya fishing just for the local market. In fact, not for commercial. Ile kidogo kidogo ya kuuza mtaani. Lakini lile pia ni soko kubwa pale nje. We can get a serious international market for hawa samaki. So tuangalie ni vipi tunaweza wawezesha na vifaa vya uvuvi ili tuweze kuimprove the production. Ndivyo badala ya ku concentrate tu with this small market, tuanze kuangalia na lile soko kubwa la samaki pale nje tutafanyaje. Hiyo ni mambo ya blue economy. When we come to the creative industry, my friend, this is a whole industry of its own.
Kina Hams Munga, content creators.
Kilifi, we are rich. Kilifi, we are rich in talent or in creative arts. But we lack the right policy. We lack the right structure, because we need to empower these talents. Okay? We need to connect these talents to the market, to educate and expose these talents to the market so that sasa ile itakuwa, when we empower them, they improve their creativity, and they get revenue. Once they get revenue, they improve their purchasing power, and the economy is thriving.
Definitely.
Yes. So there's a lot that we can do with the creative industry. In fact, if there's something that I'm really passionate about it, is the creative industry.
I like the fact kwamba una kati ya your biggest support system kwa kampeni yako ni influencers na watu ambao wamejitengezea majina katika the creative industry. I like that. Hiyo inamaanisha kwamba ni watu ambao umeweka karibu and you're going to expand that industry if you get a chance to get in. Bila kupoteza muda, naomba tuingie katika siasa. Mheshimiwa, naomba nikuite ndugu.
Yes.
Umeiweka wazi kwamba wewe unaingia unapigania useneta na chama cha UDA. We have also seen the deputy majority leader ambaye ni mbunge wa Kilifi North amemshikilia candidate mwingine kiuwaziwazi mbele ya watu na bado hamjakwenda nomination. I do not think that one is right, but it's happening. How does that make you feel as a candidate ambaye umeweka hali na mali katika kusukuma sera za chama na kusukuma sera zako?
Kwanza nataka ufahamu ya kwamba mimi sitaki kusukumwa na mtu yoyote. Kwanza. Na ukiangalia hata katika mfumo wangu wa siasa, nimeamua kwenda direct to the people. Sitaki kukuwa na kusukumwa na mtu, kukuwa proposed na watu, kwa sababu wewe kama unajiamini, kama sera zako ziko vizuri na unajiamini vile utakavyoongea na watu, kwa nini unahitaji kusukumwa ama kushikiliwa? So kwanza nina imani na vile nilivyojipanga kisiasa na kisera Kwamba nitawafikia watu wa Kilifi na watanielewa. Na nataka nikwambie hii siasa ya 2027 is a total different ball game. Kwa sababu watu tayari wamechoka na uongozi ule wa watu kushikwa mkono. Tumeona wakati ule wa Senator Madzayo alivyoshikwa mkono na baba, marehemu baba, pole, kwa sababu sasa amekuwa marehemu.
May soul rest in peace.
Yes, lakini unaona ilimwezesha kupita terms tatu. Sawa, lakini mwananchi wa Kilifi je, alifaidika?
Okay.
Halafu kimimi huwa nasema I want to bring vibrance to this leadership. I want to completely change the political scape for the landscape of the politics in Kilifi. From siasa ya kuongea mpaka siasa and issue based politics. Siasa ya kuaddress shida ya mtu wa Kilifi. So I don't believe in the political culture that Owen and the rest of the team are playing at the moment. And that's why I'm pushing for my entrance into politics. Because this, mimi nikipata hii kiti, hii Kilifi itatulia. There will be no one who will speak.
Who is your governor?
That's for the people of Kilifi to choose.
Who are you supporting 2027?
No, I'm not supporting anyone. I'm going with the flow. The people of Kilifi will choose. Yes.
Wewe utakwenda useme kwa sababu kama UDA itasimamisha.
It is my secret ballot.
You know what I'm talking about.
No, but when you go to vote, do you advertise that you are voting for so and so?
I know it's a secret. No, you don't. Lakini si ukienda kwenye mkutano wakati unaenda na mtu UDA ikisema leo hii inasimamisha Mama Aisha Jumwa, utafanya nini?
Nitasimama.
Because sasa hivi kiongozi wa the deputy majority leader.
Unajua naweza kukusupport mbele ya watu na nisikupigie kura.
So who do you support in public?
No, I don't support anyone in public or in private. Yeah, I've left it for the people of Kilifi to decide.
Fambero Jerry Kilongozi nawe. Manake kiongozi ambaye amewasukuma sana viongozi wengine wa UDA Kilifi, anampigania sana, anapigia sana debe Mheshimiwa Gavana Mung'aro. Na ukiangalia pia kuna candidate ambaye ni kama ataenda atasimama na chama cha UDA na kiti cha ugavana ambaye ni Mama Aisha Jumwa.
Yes.
If today they say they are going with Gavana Mung'aro, you've said vitu ambavyo vinafanyika hapa Kilifi ambavyo they are not working, na pia umesema vitu ambavyo vinafanya kazi. Will you still work with this person mwenye bado amechangia kwa
Mimi nataka nikueleze hivi. It doesn't matter whether the governor will be Mung'aro or Aisha Jumwa. Wote mimi nitawanyorosha.
Ah?
Whoever who will come. Mimi nikikuwa senator, they will work for the people. It doesn't matter.
Utawanyorosha?
Yes, wote mimi nitawanyorosha. It doesn't matter for me who, kwa sababu mimi ndo mwenye kushikilia mfereji. Kama hufanyi vile nataka, nafunga mfereji asubuhi na mapema.
Tumewaona viongozi wengi ambao wametoka na moto kama huu, lakini wamefika bungeni vitu vikabadilika 360. You cease working for the people, you start working for yourself and other leaders. Kwa mfano, kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, jana kulikuwa kuna a few days ago kulikuwa kuna mazungumzo ya ile MOU ambayo ilikuwepo kati ya ODM na UDA na the 10 point agenda zikaja ripoti ikatolewa, and a lot of people wamekuwa wakisema kwamba this MOU, the 10 point agenda, had nothing to do with the Kenyan, ilikuwa ni ya kufaidisha baadhi ya viongozi. Do you think hawa viongozi ambao walipewa nafasi ya kupigania Mkenya, maana Gen Z walienda kwa street kwenda kupigania haki ambazo walikuwa wanafikiria kwamba ni haki za kwao, but vitu ambavyo walipata, they did not benefit them direct, watu wengine wamefaidika. Do you think viongozi wakifika bungeni wanabadilika, and what is going to be different with you?
Acha nikwambie hivi, viongozi wengi wanasumbuliwa na kitu inaitwa limbukeni.
Hmm?
Limbukeni, because they were in the woods, wakapata power na pesa wakapotea.
Everyone is fighting for power. You are fighting for power because you've said countless times that you're not working for the money. So if it's not money,
Yes, I am only looking for an opportunity to serve my people. That's what I said. I'm not looking for power. Yes, I'm just looking for an opportunity to straighten up things. Imagine 60 years of independence since we got independence in Kenya. 15 years of devolution. Today, Kilifi is still the most poorest county in Kenya. Today, more than half of the people of Kilifi are sleeping hungry every day.
Baadhi ya viongozi ni marafiki zako, mbona huwapatii wasia?
Mimi nafikiri nimeanza kukuambia, I am not happy or I am not okay with the way they run politics. That's why even when someone endorses another person, I say it's okay. You understand? Because I don't see politics that way. You see, if you believe you have a strong candidate, why would you want to give them a direct ticket? Let them face the people. If they believe that I'm a weak candidate, why don't they just let me fail on the board?
Leo hii wakisema wanapatiana direct ticket to mpinzani Let me finish.
It will not happen. I am telling you, it will not happen.
Let me finish. Leo hii wasema wanapeana direct ticket kwa mpinzani wako. Will you drop out of the bid?
Look, I have said all the way from Kwale to Lamu to Taita Taveta, when we discuss critical matters about the country, issues affecting the people, issues affecting the youth, there is no youth on the table. Na unajua saa ingine these opportunities ni lazima uchukue. I'll give you a small example. Rais wetu huyu wa sasa, before akuwe rais alikuwa deputy president. And the president came out many times that sirithishi power kwa mtu corrupt. Wengine wakasema the presidential advisors said a lot of things, but today who is the president of Kenya?
His deputy then.
So power is taken. And I am telling you here, point blank,
Was he voted in or he took the power?
he took the power. So when Raila was expecting to be handed over the presidency, Ruto was busy in the field.
He was not voted in.
And that's the same thing that is happening between me and my competitor. Okay? He's busy working with Owen, who works with him during the day, and I spend all the time with him. He's my brother. So I just,
Unadhani mpinzani wako anachezwa?
sijasema anachezwa, but you see, no, I am only trying to say there will only be fairness.
But that is what you are trying to insinuate. Okay.
Yes, I'm telling you, it will not happen.
Mwende debe. But hujajibu swali langu. Just in case.
Swali ni gani?
Waseme tu, apewe tu hii tiketi.
Okay, I have said many times, I have said many times, my option is to get to the ballot and serve the people.
Will you drop your bid?
That's why I'm using my personal resources. I am not waiting for resources for the party or from anyone else because I know my goal. So I have to be on the ballot by all means necessary. If not through the party, there's an option of going independent. And let me tell you something.
So that's also an option.
Yes, let me tell you something. Many people want fresh energy. People are tired of this kind of party politics because it denies them the right leadership.
Okay.
And many people have advised me so many times that, because we are seeing you as the voice of hope for Kilifi politics, as the new, let me tell you, since the time I started running for the Senate seat, all leaders have woken up. It's the first time they have realized that things are wrong, that campaigns, you can just look at the political environment in Kilifi. Because I stood up. For the first time, the senator, the current senator is going, attending funerals, giving, helping donations here and there. For the first time. That means I am slowly achieving my goal.
You're changing the game.
Yes, I'm slowly achieving, and let me tell you something. Sometimes people think, these are young people, they're not prepared. Look, I am telling in front of them, in front of the camera, I am more prepared than them.
You're prepared than every candidate in Kilifi?
I am more prepared than them. Okay, so if they think that he's a small boy, he can easily be compromised, probably they can be compromised, not me. Yeah, we speak on different lens, okay?
Tukiwa tunaelekea kumaliza maliza, maanake naona tuendako hii conversation itaniletea shida sehemu. Lakini ndugu, hii siasa ya Kilifi, personally I feel it's a very dangerous battleground.
Na tumeona unazunguka na bodyguards here and there. Have you ever felt like your life is in danger?
I believe in God. That's first thing. And if I may quote the Bible, it says, asipoilinda nyumba, Biblia inasema, maneno ya Mungu anasema, nisipoilinda nyumba, anayelinda anafanya kazi ya bure. Na asipojenga, anayejenga anafanya kazi ya bure. Okay? So kitu cha kwanza mimi huwa naamini Mungu kwanza ndio primary mlinzi. Unaweza kuwa uko na hata GSU kwa nyumba wamekuzingira and you can die alone in that bedroom, inside the bedroom. Okay? So the reason as to why I have security is because unajua katika siasa kuna saa ingine fujo na hata even the community you are wenye unaenda kukutana na wao, saa ingine vijana wako na fujo. At least you can have people to bring order.
Yes.
Yes, just that.
Okay.
Yes.
Kabla tumalize, naomba tu kidogo ni wewe ni umekuwa mchungaji. There's a church that is running.
Lakini mimi sio mchungaji, lakini endelea.
But you play a very big role in the church.
Yes.
Umeacha, umeweka kando kidogo uconcentrate na siasa, ama you still do both?
Okay. I do three primary things.
Okay.
When I wake up in the morning, mimi ni mwanabiashara.
When you wake up in the morning.
Yes.
Okay.
Na mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Na mimi ni mwanasiasa.
Okay.
So these are roles that I am playing concurrently.
Okay.
But my major role, I might lose everything, lakini nibaki na kazi yangu ya kumtumikia Mungu. That is my primary role. It's my primary job.
Hiyo huwezi iwacha.
So bado naendeleza kufanya huduma na kila siku tuko na huduma. So nasimamia huduma kila siku. It's everything else, I'd rather everything else fail, but not huduma.
Okay. Okay.
Yes.
Now, Kilifi County imekuwa moja ya counties ambazo zimekuwa zikiwa kwenye vyombo vya habari kwa sababu ya itikadi kali. Tumeona Shakahola, watu wengi sana walipoteza maisha yao Shakahola, watoto walipoteza maisha yao Shakahola, watu ambao walikuwa na kazi zao za maana walipoteza maisha yao Shakahola. Mackenzie sasa hivi yupo ndani. The case is not yet determined. Kukaja kwa Binzaro 1 2, okay, watu wengi pia wakapoteza maisha yao. Do you think there's need to put some measures on how churches are opened, run and managed, especially in Kilifi County, to curb huku kufunguliwa kwa makanisa kiholela holela, watu kupoteza maisha, brainwash that is happening here? Uko katika nafasi nzuri kama utakwenda bungeni kutengeza baadhi ya hizi sheria ambazo zitakuwa zinasaidia kupigana na itikadi kali kama hizi.
Kwanza mimi nafikiri shida kubwa kabisa ambayo iko ni watu kuchukulia kazi ya Mungu kama biashara. Watu wengi ambao wanafanya kazi ya makanisa wanaichukulia kama biashara. That's why mimi nimekuja na mfumo mpya wa kufanya huduma. Sifanyi huduma vile watu wengine wanafanya huduma. The churches that nasimamia nimezijenga mwenyewe.
How many are they?
Saa hizi niko na makanisa mawili makubwa and I'm scouting to build more churches.
Okay.
Nimezijenga mwenyewe from buying the plot to building the church, buying the equipment and the day-to-day running of the equipment. Why? Because nataka watu wahubiriwe neno la kweli, wapewe ule ujumbe wa Mungu wa kweli.
Okay.
So all pastors that are serving in my ministry, wote wako, I take care of all their needs, from paying for their houses, from providing transport for them. Hawana sababu ya kutake advantage ya mshirika.
How do you fund these churches?
I fund them from my profits.
Okay.
Yes.
So I build the churches myself. I run the day-to-day running, from the transport for the pastor who is in charge to the power in the church for the equipment, hata na wale vijana ambao wanasimama kwa madhabahu kila siku, kwa sababu sisi tuko na ibada kila siku na kuna watu ambao wanaendesha ratiba za ibada, kama wale wapiga vyombo, kama wale waimbaji ambao wako kila siku katika madhabahu. So wale tumewaandika kazi permanent. So wao wanafanya kazi pale and I pay them myself because siwezi weka mtu kwa madhabahu kila siku na ako na familia ama ako na maisha ya kuishi. So ninataka sana kubadilisha mfumo wa huduma. Watu waache kuangalia kazi ya Mungu kama kipato, na hapo ndipo ambapo hizi shida zote zimetokea. So tutatafuta njia ya kuregularize makanisa ili ikuwe hatuangalii makanisa ama huduma ya Mungu kama kipato. Yes.
Vijana wengi hawajachukua kura jamani. Vijana wengi sana Gen Z hawajachukua kura. And that is one of the biggest part ambayo una expect wasimame na wewe wakati wa 20 come 2027. Naomba kwa dakika moja tuzungumze nao.
Mimi nataka niseme hivi, hii siasa ya mwaka wa 2027, it is time for the youth. Ni wakati wetu sisi vijana. Wakati sisi vijana tunasema, "Oh, we are leaderless, we are formless." It is a very good thought. Ndiyo maana hatuko katika mpango. So mimi naambia vijana wenzangu, tumelilia sana mageuzi, lakini yale mageuzi kupatikana ni hatua. Hii hatua ni mimi na wewe tukachukue kura. Let us participate this time with a sounding buzz that we want to be part of the agenda. Vijana wachukue kura, wakajitokeze kwa wingi kule. Wakati tukisema you are formless, you are leaderless, how do you be part of the agenda? So this time tuseme, ndio maana nimesema I want to lead from the front. Mimi mwenyewe nipiganie, nisimame katika kile kinyang'anyiro. However much they will say huyu ni kijana, but then I'm telling you, all those people who are dismissing me, they've not listened to me, they've not heard me. But if they hear me out and listen to those other people, however old they are, they will see the difference. It's like day and night, completely different. Yes. So mimi naambia vijana wenzangu, I'm leading you from the front. Tusimame sasa, let us take charge of our future. Tuchukue kura na tayari tutaanza mobilization to the drive, kusukuma vijana wenzangu wachukue kura na wapatikane katika debe, ili ile sauti yao vile walivyokuwa wanaenda in large numbers kufanya maandamano, wakaandamane pale kwa debe. That's what I'm saying to them too.
My director ananiambia hebu muulize ndugu kuhusiana na policies ambazo anaweza ka introduce za watu ambao wanaishi na ulemavu na pia caregivers.
Okay, kwanza watu ambao wanaishi na ulemavu, tayari hata pale Kilifi nimeshapanga mpango nifanye mkutano na wao kwa sababu wengi wao wanataka kukuwa supported, one included in opportunities. But then we need to relook at the policy around the disabled people. We also need to see the opportunities that can be available to them, wakuwe included into the day to day running of the economy. So hiyo ndio mpango ambayo niko nayo kwa watu ambao wako disabled.
What we call them people living differently abled.
Or they are abled differently.
Yes. Mi nasema asante. Thank you for this amazing sit down, and I think we've had an amazing conversation. Personally, I wish you all the best. Sehemu ambayo unahitaji msaada, we think the team is here and we wish you nothing but the best. Kama ulichokisema hapa leo kimetoka rohoni kikapanda juu ndo ukakitoa na unakimaanisha, then I think you are a very visionary leader, and that's a very good thing, and tunakutakia kila la heri.
Mimi nikimalizia nataka nikwambie hivi. Mimi kama mtumishi wa Mungu, wakati nakwambia kitu especially critical matters like this one, sisemi for the purpose of chasing the clout.
Mtumishi Rais alianza na hiyo statement kwamba ni mtumishi wa Mungu.
Nasema nikimwambia Mungu haya ndio malengo yangu. So wakati na fail, nimemfail Mungu wangu, sijamfail mtu wa Kilifi. So when I say that, it means I have to deliver. Yes.
All the best. We are here to witness. Mwenyezi Mungu atuweke hai. Takuja nje nikuulize, mheshimiwa, kuna siku ulisema hivi na hivi na hivi, vipi kumeendaje? Alafu utaniambia Anita, hapa ndo nimefikia, hapa ndo tunasonga hivi. So tutakuwa hapa tukikuangalia.
Asante sana.
Thank you very much for your time. Asante sana kwa kuchukua muda wako kuja kukaa na sisi, kusikiza, kutizama. Tunaomba maoni yako kwenye comment section, na kama huja subscribe, please do so. This is The Sit Down. Mimi naitwa Anita Santuri.